Bismillahi rahmani rahim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Watukufu wa Islam, vipenzi wa Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, leo tunakumbushana hadithi moja tu miongoni mwa hadithi zake zilivyoshuka, zilivyopatikana, zilivyofundishwa katika ardhi. Na hadithi hii ni hadithi mashuhuri ambayo inajulikana, inafahamika kwa watu wengi, isipokuwa tu kama vile imesahaulika. Na hadithi yenyewe inasema hivi: kalimatani khafifatani. Mtume anatuambia kwamba kuna maneno mawili ukiyazungumza kwenye ulimi ni mepesi kuliko kila kitu. Unapokuwa unayazungumza hivi ni mepesi kuliko hata maji ya kunywa. Lakini anaendelea akisema ya kwamba thaqilatani fil mizani, haya maneno ukiyaweka kwenye mzani alafu ukachukua dunia na vilivyomo katika dunia, haya maneno yatakuwa mazito kushinda ile dunia na vilivyo kwenye dunia. Ndio maana katika tafsiri nyingine nasema kwamba ukichukua haya maneno ukayaweka kwenye mzani alafu ukachukua tena dunia wa mafiha, maana haya maneno khairi dunia wa mafiha ni bora zaidi kuliko dunia na vile vimo katika dunia, kwa sababu ni mazito. Lapo katika ulimi ukiyazungumza unasikia ni mepesi sana kama maji ya kunywa, lakini ukiyachukua hayo maneno mawili ukaweka kwenye balance, kwenye mzani hivi, alafu ukachukua dunia na vilivyomo katika dunia vyote ukaweka hapa, haya maneno yatabaki kuwa tu ni mazito kuliko dunia na vilivyomo. Sasa maneno hayo sio kwamba yanaishia hapo, ni kwamba maneno hayo habibatani ila Rahman, yanapendwa sana na mwenye rehema. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajisifa anasema Ar-Rahman allama al-Quran, mwenye rehema, mwenye kurehemu amefundisha Qur'ani, khalaqa al-insan, na amemuumba binadamu. Na tunajua kwamba mwenye kuumba ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lenye maana ya kwamba mwenye kuzungumza haya maneno mawili ambayo ni mepesi kwenye ulimi huwa anapendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa kuna maneno ambayo ni mepesi, hayasumbui, haongoji kulipia bili, unavyoyazungumza tu unapendwa na Allah, kwa nini tusiyafanye yakawa ndiyo wimbo wetu? Kuliko tunaimba nyimbo sijui matarabu, sijui tuimbe sijui rap za wapi na wapi. Tufanye haya maneno kuwa ndiyo wimbo wetu. Popote ulipo tunakuna imba imba hayo maneno. Na ni maneno gani sasa? Ameendelea akifasiri akisema ya kwamba maneno yenyewe ni Allahi wa bihamdi subhanallahi alazim.
Subhanallah.
Unaona, kuzungumza tu hivyo Mungu anakupenda, kwa sababu na yale maneno unayozungumza si Mungu anayapenda. Kumbe ukizungumza kitu ukakifanya kile kitu ambacho Mungu anakipenda, huwa anafanya nini? Anakupenda na wewe. Kumbe kufanya hivi ni kujipendekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tufai kuwa ndio mwimbo wetu kabisa, pote ulipo, ukienda sijui sokoni, ukienda barabarani, ukiwa ndani ya basi, imba kabisa hivyo hivyo. Ni maneno mepesi sana, usikie kwenye ulimi unasikia tu kama ni ya kawaida, lakini ubora wake na uzuri wake, khairu dunya wa ma fiha, na yenyewe ndo hayo sasa. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Nabiyuna Muhammadun badru, sallu alayhi sallallahu alayhi wasallama. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa rahmata wa ru'yata wa ma fiha wa na'udhu bika minan nari ya khaliqul jannat wan nar birahmatika ya azizu ya ghafar. Allahumma ajirna minan nar ya mujiru ya mujir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna bikaramika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.